Kubonyeza hapa na kubonyeza hapa na kubonyeza hapa, haikuanzia hapo. Ilianzia kwenye kutembea kwa miguu Tukuyu Mwakaleli. Mungu akaheshimu hiyo, akachukua ile Tukuyu Mwakaleli kama nyenzo za kutengeneza maisha yangu ya mbele ya mafanikio. Sasa ile nilipanda ya watu, Mungu bado anaendelea kutumia zile nyenzo alizofanya katika maisha yangu ya ujana kutengeneza ya kwangu. Siku nyingine nitakuja hapa Mbeya, sio na Fast Jet wala sio na Air Tanzania, nitakuja hapa na MITIMINGI Jet ya kwangu mwenyewe, sio ya kulipia, sijui ukakate tiketi, ya kuamua tu, jamani, tunaondoka sasa hivi tunaenda Mbeya, kwa sababu Mungu anaheshimu ushuhuda. Kwa hiyo unaweza ukawa unapitia changamoto, unaweza ukawa unapitia matatizo mpaka unajilaumu, hivi Mungu ananiona kweli? Mungu anakuona, anakutengenezea ushuhuda ili uweze kuja kuwa mama mwenye nguvu, mwenye ushuhuda utakaojenga maelfu kwa mamilioni ya watu. Jambo la sita na la mwisho, Daudi aliweza kumwangusha jitu kubwa Goliati kwa silaha ndogo za mawe laini. Nimalizie kwa mtu wa mwisho kwa dakika chache, Mariamu. Nimesema nitazungumza watu wawili. Wa mwisho ni Mariamu. Luka sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 33. Maandiko yanasema Luka 1 26 33 hadi 33. Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani mwake akasema, salamu umepewa uliyepewa mema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika wa Bwana akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepewa neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mambo tunayojifunza kutoka kwa Mariamu, binti mwenzenu, wale wasichana, kijana mwenzenu. Jambo la kwanza, jina la Mariamu linaambatana na sifa njema ya umwanamwali wa bikira. Jina jema la Mariamu linaambatana na sifa njema ya umwanamwali bikira. Malaika angeweza kusema salamu Mariamu, lakini kwa nini hakusema salamu Mariamu? Alianza na sifa. Alianza na sifa njema aliyokuwa nayo Mariamu. Ilikuwa inatosha tu kusema salamu Mariamu, umepewa neema. Maandiko yanasema alianza na sifa, salamu Mariamu, mwanamwali bikira. Kwa nini alitaja hayo? Badala ya kutaja jina peke yake? Kwa sababu Mariamu alikuwa ni kijana, alikuwa ni binti mwenye sifa njema. Wewe je, kama malaika angekuja kwako na kukutambulisha kijana wa Mbeya, angeanza na sifa gani? Wadada, malaika ndo kashakuja Mbeya huyu, anataka akutambulishe, anaanza na sifa gani ya kwako? Wadada, atakuitaje? We mwizi, salamu we mwizi wa ume za watu. Atakuitaje? We mwizi unayekodolea kodolea macho watu wa watu. Ataikuta sifa njema? Vijana, vijana mpo? Atakuta sifa njema au ataanza kusemaje kabla hajataja jina lako kijana? We salamu kijana unayeshikashika maziwa ya wasichana.
Atakuitaje? Kwa hiyo tujenge sifa njema, ili hata tukiitwa tuitwe katika sifa njema. Na jambo la pili, alikuwa binti aliyetunza usichana wake. Unajitunza? Unatunza usichana wako? Kwa nini unaitwa msichana? Kwa nini unaitwa msichana? Kwa sababu kuna tofauti ya msichana na mwanamke. Sisi wote, nyinyi wote ni wanawake, kama naongea na wanawake, nyinyi wote ni wanawake. Sasa jiulize swali, we mwanamke au msichana? Kwa sababu lazima uwe na sifa ya pili baada ya mwanamke. Mwanamke ni ule unazaliwa nao, tunaangalia jinsia. Ukishazaliwa pale mama anachungulia anasema, "Hey, msichana, mwanamke." Sasa unapewa jina la mwanamke pale. Mwanaume baada ya kuchungulia pale. Kila mama, mtoto akishazaliwa tu, cha kwanza aangalie usoni wala mdomoni, anaenda kule bondeni kwanza. Kule bondeni ndo kunaonyesha kwamba huyu mwanaume huyu mwanamke. Sasa baada ya hapo, usichana wako sio jinsia wala sio umri, kwamba kakiwa kadogo ndo kasichana, akiwa mkubwa ndo mwanamke. Mwanamke unaanzia toka unazaliwa unakuwa mwanamke. Lakini ile unaposema usichana ni ile hadhi, ni ule ubikira, ni yale matunzo ya kutunza ule uwanamke, ndio unaitwa msichana, sababu bado umetunza. Kwa kama hujatunza, pameliwa na siafu, sio msichana tena. Jambo la tatu, Mariamu alilinda heshima ya Mungu na heshima ya wazazi wake mwenyewe. Ukiwa msichana mpaka unaolewa, unalinda heshima, yaani unaolewa kwa heshima. Hata kijana anasema da, kweli binti ana heshima, anastahili heshima. Na zamani ilikuwa ni kwamba binti akiwa anaolewa, wanapoenda kule honeymoon, mashangazi wa kijana, yani wale washangazi wa kijana wa mwanaume, wanaenda kule kama ni hotelini, kama ni wapi ambako maharusi ndio watafikia baada ya harusi. Kwenye kile kitanda wanaenda wanatoa yale mashuka watakaoyakuta, wanaenda na mashuka yao wao mashangazi. Nayo mashuka yanakuwaga meupe meupe, hayana ua wala doa. Wanatoa yale walioyakuta, wanatandika yale meupe. Halafu sasa ndio wale maharusi wakija wanaambiwa hayo mashuka msitandue, mtalalia hayo hayo. Halafu wanaambiwa msiaguse, malizeni mambo yote, kesho tutakuja kuyachukua wenyewe. Kwa hiyo asubuhi na mapema baada ya harusi, mashangazi wanakwenda walikolala maharusi, wao wanataka tu yale mashuka basi. Wanasema tunaomba yale mashuka yetu basi. Alafu wakipewa yale mashuka wanayakunjua, wanayaangalia, wakikuta ni masafi vile walivyoyatandika hayana doa, hayana chochote, basi wanasema tu asante, wanayakunja, wanaondoka mdogo mdogo, wamenywea. Wanasema da, kijana wetu hapo kauvagaa mkenge. CD ilishazinduliwa kabla ya uzinduzi. Lakini mashangazi wakienda pale wakakuta mashuka yale yana wekundu wekundu, yana vidamdamu vimemwagikia hapa na pale, ni machafu, yamechafuka tena yana damu. Pale pale mlangoni wanaanza na vigelegele. Watu wanashangaa nini? Wao ni vigelegele. Wanayabeba yale mashuka, wanakimbia nayo nyumbani kwao, Wanaenda wanabeba ndizi, wanabeba vyakula, wanabeba mbuzi, wanabeba zawadi nyingi kwa maandamano. Wanaenda huku wakiimba, wanaenda nyumbani kwa wazazi wa msichana kuonyesha kwamba jamani, binti ambaye kijana wetu ameoa ni original. Yaani kijana wetu sisi ndo kazindua mtambo. Wanapeleka zawadi, alafu kule nako wanapika tena mavyakula, sherehe zinaanza upya. Lakini kama wakikuta mashuka ni masafi, ni mdogo mdogo tu. Hakuna wa kumwambia, hakuna wa kumshuhudia. Hata ukiulizwa umetoka wapi, utakiwi kusema tumetoka kwa maharusi. Aibu! Binti, binti, ukiolewa nije nichukue mashuka? Naomba nichukue mimi hiyo tenda. Nitaacha namba yangu ya simu hapa. Siku ya harusi yako nipigie, mimi nitakuja. Baada ya harusi nitavizia tu. Asubuhi 11 niko mlangoni pale, nipokee mashuka yako. Nitayakutaje? Yatakuwaje hivi? Eti yatakuwa hivi? Nitayakuta hivi au yatakuwa na vialama alama? Msiende kuchinja kuku. Manake vijana wa sasa hivi akili nyingi. Ambaye digitali, ambaye mashangazi nyinyi mashuka leteni. Alafu kumbe wanakakuku, wanakajogoo wamekaficha. Ile asubuhi kabla mashangazi hawajaja, kajogoo anapigwa kisu katikati ya mashuka pale ametandikwa chini. Mashangazi wakija kuangalia, kumbe ya kuku hiyo. Sasa mimi ya kuku naijua, ya mwanadamu naijua. Na siku hizi shetani alivyo mbaya, sasa hivi kuna bikira za Mchina kama ulikuwa hujui. Wakaka wanasema mimi bwana nataka awe bikira. Sasa hivi Mchina pia anatengeneza bikira. Kuna tube kama mafuta. Kama unataka upate hiyo bikira kabla hujaolewa, unapewa ile tube. Unaanza kuipaka kila siku. Unapolala unapaka. Kila siku unapaka na kama mwezi. Ukishapaka kama mwezi hivi, tayari mtu akichungulia hivi unaiona ile. Na hiyo ndio wadada wengi wanaibia vijana hapo. Wanatafuta tube ya Mchina. Nakuta kadada kalishapigika huko, kalishatumika, kamejipiga na hiyo tube, kanamwambia mchumba, yani sijui itakuwaje siku hiyo manake mimi bikira. Kwa hiyo vijana akikwambia mimi bikira, muulize ya Mchina, ya tube au original. Namba 4, Mariamu hakuwaruhusu watu kuchezea maisha yake. Na jambo la tano, kwa kujitunza kwake alipewa heshima na jukumu la kubeba Masihi mkombozi wa ulimwengu kwenye tumbo lake. Alitafuta bikira. Yaani Mungu alipokuwa na jukumu zito la kifalme la kimbingu ambalo lazima lipitie kwa mwanamke, akatafuta mtu mwenye sifa ya bikira. Hivi kama leo Mungu akiwa na jukumu lake zito la kimungu la kimbingu akamtafuta binti mmoja hapa Mbeya, atakuwa ni wewe?
Atakuwa ni wewe au ni yule? Vijana, Mungu akimtafuta kijana ambaye hajawahi kugoshiwa, atakuwa ni wewe? Au ndo atakuta kila siku kujichua, kujichua, kujichua mpaka mikono imeota sugu kwa sababu ya kujichua? Be original. Yako be original.